Alhamdulillah tuko salama hapa Dodoma tangu tumefika. I think tumepata kama siku mbili kwa maana ya jana na leo kuweza kufanya training. Tumesafiri kutoka mbali kidogo, just tumeangalia wachezaji kwa ujumla wao wote, naona wako kwenye hali nzuri, tofauti mchezaji mmoja tu ambaye ana shida kwa maana ya mechi iliyoisha aliweza kupata injury, lakini obviously wachezaji wengine wote ambao tumesafiri nao wako vizuri. So kiujumla in preparation yesterday na leo I think tutaenda vizuri, tutaenda vizuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, lakini tumecheza mchezo mmoja mgumu, tumecheza mchezo mmoja mgumu hapo Tanga, nao tuna mchezo mwingine mgumu. Ukijaribu kuanalyze mimi kama mwalimu pamoja na staff yangu, Dodoma ni timu ambayo iko aggressive sana, iko aggressive na hasa kwenye eneo la midfield, somebody Lukombi, Rajabu, see somebody, kuna mchezaji mmoja ni Mkenya huko pale kwenye midfield, ni watu ambao wako aggressive sana, lakini in wide area pia kuna wachezaji ambao wako well, runners, one on one wako vizuri, Popita, Kipagwile, unaona kabisa ni watu ambao wako vizuri. Kuna kijana yule Zidane naye unaona kabisa ni jinsi gani ambavyo mwalimu ameandaa timu tangu ambavyo wamekuja mpaka sasa jinsi ambavyo wanaenda. Upande wa line ya nyuma, in attack wako well sana kwenye crosses. Martin mtu mmojawapo au Ngarema mtu mmojawapo ambaye anaweza kufanya cross any times. Kwa tumejaribu kuangalia hizo department zote jinsi gani ambavyo tunaweza tuka work out. Kwenye misingi hiyo tumejua kabisa kwamba huu ni mchezo wa aina gani, jinsi gani ambavyo tunaweza tukacheza, jinsi ambavyo wanajipanga. Sometimes we play like 4-2-3-1 or 4-3-3, 3-4-3. Unaona kabisa ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuparticipate kulingana na wachezaji ambao wako nao. Ni game zinakaribia kama kufanana kidogo jinsi ambavyo wanacheza ukijaribu kuangalia mechi ambayo tumetoka kucheza nyuma, lakini in defensively unaamini kabisa wako well, unaona wako solid na wako nyumbani, wana home advantage, lakini pia kuna vitu ambavyo wamecreate kwa sasa Dodoma, jinsi ambavyo wana play set pieces. In set pieces obviously muda wote kama unaweza kuwa hauko makini, basi wanaweza wakatumia hizo chance. Wana wapigaji wazuri, wanaweza kujipanga vizuri kwenye zile set pieces. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia now 2 days kwa plan jinsi gani ambavyo tunaweza tuka work out kwa aina ya timu ambayo tunakwenda kukutana nayo, whatever inaweza ikaja changing sometimes, anaweza kawa Mtenja labda hayupo au nani hayupo. Tumejaribu kuangalia hizo sehemu zote, lakini obviously in aggressive in midfield, wingers wako well, crosses, set pieces, you can see now muda wote wanaweza wakafanya kitu chochote. Niwapongeze, wana timu nzuri, wana mwalimu mzuri na naamini kabisa kuwa kwenye position ni namba tu, lakini obviously wako na mchezo mzuri sana. Hata mechi ambayo tumeangalia imetoka kupita wamepoteza, lakini wametengeneza game nzuri sana. Kama kungekuwa kuna utulivu wangeweza kupata matokeo. Tumejaribu kuangalia. Kwa hiyo tuna tahadhari ya kuangalia hizo department zote jinsi gani ambavyo tunaweza tuka work out.
Habari za sasa hivi. Kiufupi, technical bench imemaliza kazi yake. Sisi kama wachezaji nafikiri tutafanya kile ambacho mwalimu ametuelekeza kwenye uwanja wa mazoezi. So kitu kikubwa nafikiri tunajiandaa vizuri jana na leo nafikiri tutakuwa na mazoezi ya mwisho. Kama wachezaji tuko tayari kuipambania timu ili tuweze kupata matokeo. Tukitegemea hatujaachana gap la pointi nyingi sana na Dodoma Jiji, so tunaingia na tahadhari hiyo ya kuangalia kwamba tusije tukacheza mchezo alafu baadaye tukaja tuka lose ama tukafika kwenye sehemu ambayo labda hatutakuwa comfortable sana. Yeah.
Alhamdulillah tuko salama hapa Dodoma tangu tumefika. I think tumepata kama siku mbili kwa maana ya jana na leo kuweza kufanya training. Tumesafiri kutoka mbali kidogo, just tumeangalia wachezaji kwa ujumla wao wote, naona wako kwenye hali nzuri, tofauti mchezaji mmoja tu ambaye ana shida kwa maana ya mechi iliyoisha aliweza kupata injury, lakini obviously wachezaji wengine wote ambao tumesafiri nao wako vizuri. So kiujumla in preparation yesterday na leo I think tutaenda vizuri, tutaenda vizuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, lakini tumecheza mchezo mmoja mgumu, tumecheza mchezo mmoja mgumu hapo Tanga, nao tuna mchezo mwingine mgumu. Ukijaribu kuanalyze mimi kama mwalimu pamoja na staff yangu, Dodoma ni timu ambayo iko aggressive sana. Iko aggressive na hasa kwenye eneo la midfield, somebody Lukombi, Rajabu, see somebody, kuna mchezaji mmoja ni Mkenya huko pale kwenye midfield, ni watu ambao wako aggressive sana. Lakini in wide area pia kuna wachezaji ambao wako well, runners, one on one wako vizuri, Popita, Kipagwile, unaona kabisa ni watu ambao wako vizuri. Kuna kijana yule Zidane naye unaona kabisa ni jinsi gani ambavyo mwalimu ameandaa timu tangu ambavyo wamekuja mpaka sasa jinsi ambavyo wanaenda. Upande wa line ya nyuma, in attack wako well sana kwenye crosses. Martin mtu mmojawapo au Ngarema mtu mmojawapo ambaye anaweza kufanya cross any times. Kwa tumejaribu kuangalia hizo department zote jinsi gani ambavyo tunaweza tuka work out. Kwenye misingi hiyo tumejua kabisa kwamba huu ni mchezo wa aina gani, jinsi gani ambavyo tunaweza tukacheza, jinsi ambavyo wanajipanga. Sometimes we play like 4-2-3-1 or 4-3-3, 3-4-3. Unaona kabisa ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuparticipate kulingana na wachezaji ambao wako nao. Ni game zinakaribia kama kufanana kidogo ya jinsi ambavyo wanacheza ukijaribu kuangalia mechi ambayo tumetoka kucheza nyuma, lakini in defensively unaamini kabisa wako well, unaona wako solid na wako nyumbani, wana home advantage, lakini pia kuna vitu ambavyo wamecreate kwa sasa Dodoma, jinsi ambavyo wana play set pieces. In set pieces obviously muda wote kama unaweza kuwa hauko makini, basi wanaweza wakatumia hizo chance. Wana wapigaji wazuri, wanaweza kujipanga vizuri kwenye zile set pieces. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia now 2 days kwa plan jinsi gani ambavyo tunaweza tuka work out kwa aina ya timu ambayo tunakwenda kukutana nayo, whatever inaweza ikaja changing sometimes, anaweza kawa Mtenja labda hayupo au nani hayupo. Tumejaribu kuangalia hizo sehemu zote, lakini obviously in aggressive in midfield, wingers wako well, crosses, set pieces, you can see now muda wote wanaweza wakafanya kitu chochote. Niwapongeze, wana timu nzuri, wana mwalimu mzuri na naamini kabisa kuwa kwenye position ni namba tu, lakini obviously wako na mchezo mzuri sana. Hata mechi ambayo tumeangalia imetoka kupita wamepoteza, lakini wametengeneza game nzuri sana. Kama kungekuwa kuna utulivu wangeweza kupata matokeo. Tumejaribu kuangalia. Kwa hiyo tuna tahadhari ya kuangalia hizo department zote jinsi gani ambavyo tunaweza tuka work out.
Habari za sasa hivi. Kiufupi, technical bench imemaliza kazi yake. Sisi kama wachezaji nafikiri tutafanya kile ambacho mwalimu ametuelekeza kwenye uwanja wa mazoezi. So kitu kikubwa nafikiri tunajiandaa vizuri jana na leo nafikiri tutakuwa na mazoezi ya mwisho. Kama wachezaji tuko tayari kuipambania timu ili tuweze kupata matokeo. Tukitegemea hatujaachana gap la pointi nyingi sana na Dodoma Jiji, so tunaingia na tahadhari hiyo ya kuangalia kwamba tusije tukacheza mchezo alafu baadaye tukaja tuka lose, tukafika kwenye sehemu ambayo labda hatutakuwa comfortable sana. Yeah.
Kwanza mimi niseme niwapongeze vijana wangu kwa maana kama unaweza kutengeneza timu ambayo ika create kufika na kupata hiyo nafasi, just ni good improvement. Kinachobaki ni umakini kwa mchezaji kwamba kuweza kutumia nafasi. Lakini pili, kumbuka tunacheza na timu, kila timu inajiprepare in defending and offensive. Kwa hiyo kama hawata wanajua kabisa Prison inaweza ka create nafasi hivi na inaweza kazitumia hivi, na wao pia wana learn, wanaona kile kitu ambacho kinafanyika, it means wanaweza wakaja na block nzuri ya kuweza kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza wakatu block. Lakini good thing kwangu mimi ni improvement ambayo ipo kwenye timu. Kama unakuwa na timu ambayo inaweza kafika mbele zaidi ya mara sita, I think hiyo ni good improvement. Nabaki tu basi ni utulivu na kutumia zile nafasi. Sometimes unaweza uka play game ukawa hauna nafasi, ukapata nafasi moja tu na ukawa umeitumia. Kwa hiyo game plan sometimes zinakuwa hivyo, na pia respect ya opponent kwamba naye anakuwa anajiprepare. Hakuna mtu anaingia tu kusema kwamba atakwenda kuruhusu. Kwa hiyo iko hivyo na nashukuru kwa timu yangu. Hilo la pili, kama mwalimu au kama sisi walimu, I think modern football now sasa ina vitu vingi na tunapata hiyo knowledge. Tunashukuru sana shirikisho, technical areas wanatusaidia sisi walimu kupata hiyo knowledge. So kama tunapata hiyo knowledge ya kuwa kwenye mpira wa kisasa, why tusiende tuka put hiyo energy na hiyo knowledge ambayo tuko nayo kwa wachezaji? Kwa maana wako na huo uwezo, kwa nini tusitoke kwenye hali moja au kwenda kwenye hali nyingine?
Na sijaelewa tu kwa nini unasema kupambana, lakini hakuna timu ambayo haipambani. So ni kubadilisha tu structure kwamba tutachezaje, kwa wakati gani tutafanya hivi, kwa wakati gani tutafanya hivi. Either inaweza kuwa possessions au inaweza kuwa play out of the back au inaweza kuwa direct football, inaweza kuwa build up. Sasa jinsi gani ambavyo ni style tu tunaiweka kulingana na wachezaji ambao uko nao kama mwalimu na kuweza kuwapa kile ambacho unafahamu na kuweza kufika kuwa bora. Lengo ni timu kufikia malengo na wachezaji kuwa bora zaidi. Kwa maana hiyo, kama mwalimu ukiput hiyo energy kwao, naamini kabisa utawasaidia vijana, naamini kabisa utaisaidia taifa, kwa maana tuna national teams, tuna AFCON inakuja. Sasa kama sisi tutashindwa ku develop vijana ambao wako kwenye hizi team, ina maana kwamba hawatakuja na nafasi hiyo ya kuisaidia taifa lao. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kwenye hizo nani zote, jinsi ambavyo prison ilikuwa na sasa jinsi inakuwa, kila kitu kinabadilika. Hata ilikuwa 2023, sasa 2024. Asante. First ni jibu swali la kwako kwa nini hatujapata matokeo. Labda nikukumbushe ligi inakwenda kuisha. Ligi inapokwenda kuisha, seriously ya kila klabu nao inakuwa iko juu. Kila game inakuwa na high intensity, kila game inakuwa ina uhitaji. Obviously ndani ya hizo game ukiangalia game nyingi ambazo tumesare ni away. Tumesare 5 games, 3 games away, 2 games home. Nao ligi iko kwenye kumaliza. Hakuna mtu ambaye anakubali kupoteza. Alafu then ukiangalia table, for my experience 6 years kwenye Premier League, kwa tukishafikisha mechi 7 8 misimu mingine huko nyuma tayari anajulikana nani ameshuka na nani ambaye anaweza kuwa yuko kwenye playoff. Lakini even now mpaka saa hizi haujakuwa na uhalisia wa mtu kwamba kusema fulani atakuwa direct ameshuka na fulani yuko kwenye playoff. You can see now ligi imekuwa ngumu na ni nzuri pia. I think kwetu sisi walimu kuona sasa nao tunahitaji to put some energy. Matokeo, kuwa na matokeo mazuri obviously huwezi kuwa positive kila siku kila siku kila siku, hapana. That's why na opponent anajiprepare na yeye anajiandaa na yeye anahitaji matokeo mazuri. Kwa hiyo lazima urespect kwanza opponent, hata kama uwe nyumbani, hata kama uwe away. Nini kinatokea baada ya hapo? Sidhani kama kuna mwalimu anakubali au anasema kwamba bana mimi nataka kwenda kufungwa au kusare au naenda tu kushinda, lazima nishinde. Lazima kwanza urespect. So baada ya hapo nini kinatokea ni kuheshimu kile ambacho kinakuwa tumejiprepare. Tumepata 1 point. I think tunaweza tukasema tunashukuru Mungu kwa hichi ambacho tumekipata. That's why unaweza ukaenda mfululizo umesare, unaweza ukapata matokeo pia. Na unaweza ukafungwa pia ukaja ukapata matokeo. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vipo kwenye football. That's why hakuna mtu ambaye anakuwa amejiprepare tu kwa ajili ya kufanya vibaya au kuwa na kila siku atashinda, kila siku atashinda. Hapana. Kumbuka ligi, alafu ligi unasafiri. Kumbuka unasafiri one day or 2 days, unapata day moja tu ya kufanya analysis ya games, kuweka plan, then tomorrow una play. Kumbuka unatumia binadamu. Hawa ni binadamu pia, sometimes wanachoka. Kwa hiyo kuna sometimes unaenda hivyo, hata kile ambacho unakipata wewe mwenyewe unabidi uwapongeze vijana kwa sababu good hard work, determination, unaona kabisa commitment mpaka tunaweza kupata hiyo point. Nikirudi kwa swali lako hapo rafiki yangu, kila mwalimu ana strategy plan yake na anaweza kuongea kwa jinsi ambavyo anaweza. For me, kama mwanajeshi wa hili jeshi siwezi kusema siri gani ambayo nitaitumia kwa opponent. That's why niweza kasema naenda kuwashambulia mchana, hapana. Ni siri ya club, ni siri ya team, ni siri ya mimi mwalimu pamoja na wachezaji. Jinsi gani ambavyo naweza kukutana na timu kama hiyo na kujua nini ambacho naweza nikafanya. So obviously kila mwalimu ana nani yake. Mwalimu mwingine anaweza akasema, lakini kwangu mimi na hopefully kwamba nafahamu opponent ambaye nakwenda kukutana naye yukoje. So nini nifanye inabaki ni mimi pamoja na wachezaji wangu pamoja na staff.